Katika shida ita jina, lafariji wenye huzuni. Jina la Yesu lapita majina yote, jina hili ni la thamani, latupa ushindi maishani. Jina la Yesu lapita majina yote, katika shida ita jina, lafariji wenye huzuni. Jina la Yesu lapita majina yote, jina hili ni la thamani, latupa ushindi maishani. Jina la Yesu lapita majina yote. Vipofu waona, viwete watembea, kwa jina hili, jina la Yesu. Kwa jina hili gereza lilifunguka, pingu za mwovu zavunjwa, jina la Yesu pekee lastahili sifa.
Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kuwapa salamu, nawatakia amani ya Mwenyezi Mungu, neema na baraka zake ziwe pamoja nanyi. Mimi ambaye nimesimama mbele yenu jioni ya leo, kwa majina ninajulikana kama Paulo Anthony, mjukuu wa Marosha, na inawezekana ukawa na maswali yafuatayo kutaka kunifahamu vizuri, basi naomba uchukue Biblia yako ufuatane na mimi katika kitabu cha Yona 1 aya yake ya 8. Tuanzie hapo mwalimu. Kitabu cha Yona sura ya kwanza aya ya 8, na nina muda mchache sana, ninaomba tu nifuatilie. Hii ninachoenda kuzungumza hakina dini. Wewe uwe Baniani, uwe Shinto, uwe Krishna, uwe Muhindu, uwe Mbudha, uwe Muislamu, uwe Mkristo, kwa aina zake hiki kinakuhusu. Maana mimi sijawahi kuandika kitabu, ila Mwenyezi Mungu ndiye ametupa vitabu. Sasa kaa makini uweze kunifuatilia, na ni kwa faida ya nafsi yako mwenyewe, wala sio kwa faida yangu mimi. Ni kwa faida ya nafsi yako, maana mimi sitahitaji chochote kutoka kwako, na hata ukiamini huu ukweli nitakuacha hapa hapa Singida. Sasa ninaomba unisomee Yona 1:8, tuanzie hapo.
Yona sura ile ya kwanza mstari wa 8 anasema kwamba ndipo akamwambia,
Ehe. Sasa
tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yanatupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani?
Sasa inaweza kuwa ukawa na maswali kama haya, unataka kufahamu mimi ni nani. Sijapatwa na madhara yoyote, lakini maswali yako yanaweza kufanana na haya. Ukauliza kazi yangu mimi ni kazi gani? Mimi kazi yangu ni kuhubiri Injili.
Amina.
Soma.
Nawe umetoka wapi?
Unaweza ukawa unauliza nimetokea wapi?
Nchi yako ni nchi ipi?
Nilikotokea mimi ni mzaliwa wa Mwanza. Mimi ni raia wa Tanzania, ndiyo nchi yangu. Soma.
Nawe u mtu wa kabila gani?
Ni Msukuma, ndiyo kabila langu. Ama baada ya kufahamu hayo, kama una maswali mengine tutaweza kukutana baadaye ukaniuliza. Wacha tusome gombo kwanza, mtu wa Mungu.
Amen.
Sasa nisikilize vizuri. Niko na somo ambalo linasema pambano kuu katika ulimwengu huu. Pambano kuu ambalo linaendelea duniani. Ndio somo ambalo ninatamani niweze kujifunza na wewe katika siku ya leo. Na hili pambano sio pambano la ngumi, wala hili pambano sio pambano la mechi za mpira, wala ni sio pambano la vita vya bunduki kama Ukraine na Russia. Hapana, sizungumzii pambano hiyo mimi. Na hili kitu kiitwa pambano kinakuwa na pande mbili. Pande ya kwanza ikishindana na pande nyingine. Na hili liitwe pambano, kuna kuwaga na vita vya baina mbili, pande mbili. Na katika kila upande kuna kuwaga na kiongozi wake, jemedari wake wa hiyo vita.
Au anaitwa askari mkuu au kiongozi wa vita, kila upande anakuwepo. Na wale wengine wote wafuasi wanakuwaga sehemu mbili, wanakuwaga upande wa kiongozi mmoja wa upande mwingine na mwingine vile vile. Hata awe ni mtazamaji, hata awe shabiki, hao wote wanakuwaga na upande ambao wanashabikia. Kwa hiyo kuna pande mbili na ni za pambano kubwa ambalo linaendelea duniani. Hakuna kuniambia kuna upande wa tatu, haupo katika hili pambano ninalozungumzia mimi. Kwa hiyo linamuhusu mtu yeyote aliyepo duniani ambaye amezaliwa kwa tumbo la mwanamke yeyote akaruhusiwa kuingia duniani, anaingia katika pambano hili kwa uchaguzi wake mwenyewe. Sasa nifuatilie ujue ni pambano gani na lilianzia wapi na linakuhusuje. Ufunuo 12:7. Tuanze hapo mwalimu. Ufunuo 12:7, tujue lilianzia wapi na litaishaje. Twende hapo.
Ufunuo 12 mstari wa 7.
Ehe.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Ati wapi?
Mbinguni.
Huko ndiko kulikoanzia.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Sasa mpiganaji wa kwanza ni Mikaeli na wa pili ni joka, na ukisikia joka ni shetani.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Soma.
Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Sasa sikiliza, katika kila vita kuna kuwaga na mshindi. Hii vita ninayozungumzia mimi haina draw. Hizo draw ni za hapa duniani. Yaani usije ukasema kuna draw hapa. Hapana draw hapa, hakuna draw. Hapa kuna mshindi na mshindwa, mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo wewe kaa tu makini, uchague upande gani wa kuwa, aidha uchague upande wa kwenda kushinda au uchague upande wa kwenda kushindwa ili upotee milele. Kwa hiyo yeyote aliyeko duniani leo ana uchaguzi wa kuwa uwe upande gani. Mimi sikuchagulii wala sikwambii uchague upande gani. Wewe kwa akili zako timamu, maana Mwenyezi Mungu ameruhusu utumie akili. Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 15:34. Twende hapo. Mungu ameruhusu utumie akili tena kama inavyotakiwa. Soma 15:34.
Wakorintho wa kwanza 15:34 anasema kwamba
Wahi msomaji wangu.
anasema kuwa tumieni akili kama ipasavyo,
Unaona, Mungu anaagiza watu tumieni akili kama ipasavyo.
wala msitende dhambi,
Na kumbe hili pambano linataka watu watumie akili wasije wakafikia hatua ya kutenda dhambi,
kwa maana wengine hawamjui Mungu.
kwa sababu kuna wengine wanatenda dhambi lakini hawamjui Mungu.
Ninanena hayo niwafedheheshe.
Sasa hiyo ndiyo pambano na lilianzia mbinguni. Kuna Mikaeli malaika wa Mungu mkuu akapigana na joka, lakini joka hakushinda. Yeye joka alishindwa, na kama alishindwa alipelekwa wapi? Maana huwezi kukaa na ambaye umepigana naye vita ukakaa naye sehemu moja, haiwezekani. Yaani hata leo hii Tanzania ikapigana na Kenya alafu wakamaliza kupigana wakakaa ni nchi moja, haiwezekani. Yaani kuna mmoja lazima atolewe hapo, maana ukishindwa lazima unafukuzwa. Nisomee hiyo Ufunuo 12 aya yake ya 8.
Ufunuo 12 aya ya 8. Nao hawakushinda.
Soma 9.
Yule joka akatupwa,
Sasa yule joka akatupwa, yule mkubwa
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Unaona, huyo ni shetani joka. Aliposhindwa mbinguni akatupwa mpaka nchi, na ukisikia nchi ni dunia hii. Kwa hiyo hapa duniani leo yupo shetani ambapo hatuwezi kumuona kwa macho yetu hivi amejificha. Pia ni kiumbe ambacho Mungu aliumba. Unajua kuna kizazi leo hakimjui shetani, kinasemaga shetani ni mawazo yako. Ndio utasikia shetani alinipitia, uende naye wapi?
Shetani ni kiumbe, tena alikuwa ameumbwa na ana umbo zuri. Hata kuambiwa shetani ni mweusi tena ana mapembe, huo ni uongo. Shetani ni malaika aliyefukuzwa mbinguni na alitupwa akiwa na uwezo wake wote. Uwezo ambao alinyang'anywa ni wa kwenda mbinguni peke yake, lakini uwezo mwingine wote anao. Kwa hiyo usicheze, ni pambano kubwa, na kama kuna vita kubwa ni hii, ninatamani uielewe. Shetani sio wa kushinda kama mnavyosema, maana kuna wengine nao wanasemaga shetani anaweza kukanyagwa kichwa chake, anaweza kupigwa mateke. Huo ni uongo. Shetani vita yake ni kweli kweli na ni vita ya halisi, inapiganwa kiroho na matokeo yake yanaonekana kimwili. Kwa hiyo ukae makini katika somo hili, maana litakusaidia bila kuchagua wewe ni dini gani. Mwalimu wangu, nataka nione, nisome, nione ana mpango gani huyu shetani kwanza. Maana shetani ana mpango gani? Alipotupwa mbinguni alikuja na ajenda tano. Ajenda ngapi?
5.
Alitupwa akafika hapa duniani ana ajenda tano. Sasa chagua wewe atapita na wewe kwa namna gani, na mimi nitakuonyesha tu anatumia watu gani, anafanya nini, anatumia mbinu gani. Nisomee kitabu cha Qur'ani kwanza. Tuanzie Qur'ani Suratul Araf au sura ya 7. Suratul Araf aya yake ya 16, nikuonyeshe ana mpango gani. 7:16 Qur'ani, nisomee hapo.
Anasema kwamba akasema
Shetani,
kwa kuwa umenihukumia upotofu.
Sasa wewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu umenihukumia kupotea, upotofu,
basi nitawavizia katika njia yako iliyonyooka.
Sasa kazi yake anasema nitavizia watu wako katika njia yako iliyonyoka, nitawavizia huko. Kwa hiyo shetani anasema katika njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka ndiko hako nitawavizia mimi. Sasa ukisikia neno njia ni dini. Kwa hiyo leo shetani anatafuta watu katika dini, anatafuta watu walio na dini, anaingia huko huko na anaanzisha na za kwake. Nitakuonyesha leo. Anasema nitawavizia watu wako katika njia yako iliyonyoka. Anamwambia Mwenyezi Mungu. Soma aya 17.
Anasema kwamba kisha nitawazukia mbele yao na nyuma yao.
Unaona, anasema nitawazukia mbele yao
na kuliani kwao na kushotoni kwao.
Subiri kwanza. Nitakaa mbele yao wanakoenda, nitakaa nyuma yao walikotoka, nitakaa kulia kwao pamoja na kushoto kwao, ndani ya dini yao hiyo hiyo walionayo, ndani ya vitabu vyao hivyo hivyo walivyonavyo, mimi nitakaa kwa njia zote nne, mbele, nyuma, kulia, kushoto. Wewe niambie, kama adui akikuzingira mbele, nyuma na kulia na kushoto, utafanyeje? Na wewe ni askari, umechagua kuwa upande fulani, umezingirwa mbele, nyuma, kulia, kushoto, niambie utafanyeje? Na hii vita sio ya ngumi, sio ya nini, ni vita baina ya kweli na uongo, baina ya Mungu na shetani, baina ya wema na uovu. Ni vita kali. Kwa hiyo ukiona mtu anatenda jema, anatangaza ni upande gani yuko yeye. Ukiona mtu anatenda uovu, unajua ni upande gani yuko. Ni vita ya kutambua uongo na ukweli. Leo uongo na ukweli umo katika dini. Ziko dini zina uongo na ukweli, ziko dini zina uongo na ukweli. Yako makanisa yana uongo na ukweli ndani yake, na yako makanisa yana uongo na ukweli, yaani yamechanganya ukweli na uongo kwa pamoja. Sasa wewe niambie, mtu anayekwambia ukweli na anakudanganya, ni ngumu gani kutambua huu ni uongo na huu ni ukweli? Wanachanganya. Lakini pamoja na hivyo, iko dini Ambayo ina ukweli peke yake, na hiyo yenye ukweli peke yake ndiyo yenye kushinda. Maana Mungu hajawahi kuchanganya uongo na ukweli, hajawahi. Na kwa sababu hii dini inakuwa na ukweli, ukweli ndugu zangu ni mgumu sana kukubalika. Nawaambia ukweli, wale ambao watakuwa na dini ya kweli, wameshikilia ukweli wa Mungu, ni ngumu sana kukubalika popote pale. Maana watu wanapenda siasa, wadanganywe kwanza na ukweli waambiwe. Mimi nitakwambia kweli tu ili kusaidie. Kama ni moyo wako unaokolewa, uokolewe kwa faida ya nafsi yako, na kama ukichagua kupotea, potea wewe kwa hasara ya nafsi yako. Nisomee Qur'ani 10:108. Ukikutana na ukweli kuna mawili: ukubali uokolewe kwa faida ya nafsi yako, ama ukatae kwa hasara ya nafsi yako. Soma.
Sema, enyi watu, haki imekwisha kukujieni kutoka kwa Mola wenu mlezi.
Sema, enyi watu, Haki au ukweli umekwisha kukujia kutoka kwa Mola wako mlezi.
Basi anayeongoka anaongoka kwa faida ya nafsi yake,
Anayeongoka anaongoka kwa faida ya nafsi yake.
Na anayepotea anapotea kwa hasara ya nafsi yake.
Lakini anayepotea naye anapotea kwa hasara ya nafsi yake. Kwa hiyo ukikutana kweli, unachagua kutii uokolewe au ukatae uchome moto. Hivyo hivyo tu. Sasa tumeona mpango wa shetani, kwanza anataka wakalie watu mbele na nyuma, kulia na kushoto, ili afanyeje? Rudi kwenye Qur'ani 7 aya 18. 7:17. Tuone hapo kwanza mipango yake ni ipi? Maana amesema anakalia watu katika dini. Soma hapo. Na namshukuru mwalimu leo mchana hapa alijaribu kuzungumzia kuna pande mbili. Akasoma Suratul Imrani 13, Suratul Imrani 3:11 mpaka 13 akasoma. Akasema kuna pambano. Kwa hiyo liko ndio. Na mimi naendelea kukuonyesha kuwa pambano hilo linaendeleaje leo. Soma 7:16 na 10, soma 17.
7 Kisha nitawazukia mbele yao na nyuma yao na kuliani kwao na kushotoni kwao, Wala hutawakuta wengi wao wenye shukrani.
Ndio. 18.
Akasema toka humo, na umekwisha fedheheka, umekwisha fukuzwa.
Akasema tena,
Hapana shaka atakaye kufuata miongoni mwao, basi nitaijaza jehanamu kwa nini nyote.
Unaona, jehanamu imewekwa, amesurubiwa shetani atupwe humo. Yeyote anayemchagua shetani ataenda naye jehanamu, na yeyote anayemchagua Mungu atairithi jana Firdaus, pepo ya Mwenyezi Mungu. Ninakupendekezea kama ukitumia akili yako inavyopaswa, ukitaka kuchagua, mchague Mwenyezi Mungu. Chagua kuwa upande huo, maana huo upande una ushindi. Nisomee kitabu cha Isaya 14 aya yake ya 12. Ndugu zangu ambaye unanisikiliza, nataka nikuonyeshe tu shetani amekusudia nini na anataka nini. Maana tumeshaona kwanza mpaka saa hizi anatafuta watu waende nao jehanamu, naye Mungu anatafuta watu watakaoingia katika uzima wa milele, jana Firdausi. Chagua upande utakaokuwa. Nisomee hiyo mwalimu, Isaya 14 aya 12, nisomee.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
Wewe shetani ulifukuzwa kabisa,
ewe uliyeangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho wa kaskazini.
Moja, mbili, tatu,
Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu.
nne. Unaona, zimefika tano. Ajenda tano, ana mipango mitano. Sasa cha ajabu ni hiki, anasema nitakiinua kiti changu nifanane na yeye aliye juu. Aliye juu ni nani?
Mungu.
Ni Mungu, si ndio?
Ndio.
Ehe. Sasa shetani anasema nitakiinua kiti changu juu mbinguni nifanane na Mungu. Sasa shetani anataka kufanana na Mungu. Mungu naye alisemaje? Hebu nisomee Yeremia nani Isaya 48 usikie.
Isaya 40 mstari wa 8.
Hapo ndipo kuna vita inaanzia hapo.
Majani yakakauka
42:8 Isaya.
42:8.
Twende 42:8. Usikie Mungu naye alisemaje? Je, nimuulize Mungu, kama shetani amesema atapanda juu kwako afanane na wewe, wewe unaweza kumwachia kiti? Maana mafaili wawili hawakaagi zizi moja. Sasa shetani anasema napanda huko. Swali, wewe Mungu unamruhusu akae huko au itafanyeje? Soma 42:8.
Mimi ni Bwana,
Mungu naye anajitambulisha, anasema mimi ni Mungu, tena ndiyo jina langu,
ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine.
Ati nitampa?
Sitampa mwingine.
Sitampa mwingine.
Kwa hiyo naye anasema sitakupa. Huyu naye anasema nitakuja huko. Ehe.
Wala sitawapa sanamu sifa zao.
Hata ukiishia hapo. Yeye anasema sitakupa, shetani anasema nakuja huko. Mimi sitoi kabisa kabisa. Mungu anasema sitakupa kiti changu thubutu milele. Huyu anasema nakuja huko nifanane na wewe, nitataka kuabudiwa. Maana Mungu anaabudiwa, shetani naye anataka kuwa kama Mungu, anataka kuabudiwa. Kwa hiyo vita ni juu ya ibada, na ukisikia kiti ni mamlaka. Kwa nataka kuchukua mamlaka ya Mungu. Kama mnavyowaitaka mamwenyekiti, maana yake sio kwamba wanamiliki kiti. Viti hata nyinyi mnavyo, lakini ukisikia mwenyekiti maana yake ana mamlaka fulani. Sasa mimi nataka nisome mbinu zake, maana kwa sababu ya muda nionyeshe tu mbinu kadhaa. Mwalimu wangu, ninaomba unisomee kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 11 aya yake ya 14 na 15. Usikie.
Anasema kwamba wala si ajabu.
Biblia inasema sio ajabu hata,
maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Anajigeuza shetani awe mfano wa malaika wa nuru.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza.
Shetani naye ana watumishi wake
wawe mfano wa watumishi wa haki.
Nao wanajigeuza, watumishi wake wanajigeuza wawe mfano wa watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kama ni suti, watumishi wa shetani watavaa. Kama ni kanzu, watumishi wa shetani nao watavaa. Kwa hiyo anataka afanane na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo watumishi wa shetani nao wanataka wafanane na watumishi wa Mungu. Sasa iko hivi, kwa sababu vita ni juu ya ibada, nani anataka kuabudiwa? Kila mmoja, kila upande. Shetani anataka kuchukua jinsi ambavyo wanaonekana watu wa Mungu na yeye aonekane hivyo. Kama malaika wa Mungu walivyo, shetani naye anataka kuonekana hivyo hivyo. Kwa hiyo ni nini basi? Akishafanana na watumishi wa Mungu anaanza kuwafundisha, lakini anawafundisha uongo. Hapo kama ni suti ndio, lakini anawafundisha uongo. Kama ni kanzu ndio, lakini anafundisha uongo. Sasa mimi nakuachia kazi ndugu yangu, katika dini yoyote uliopo, anza kuthibitisha ina ukweli gani kwa Mungu, ina ukweli kiasi gani, inafundisha ukweli. Maana kuna watumishi wanajiita watumishi wa Mungu, lakini leo hao hao, hata mimi nayezungumza hapa, unakuta sielewani na fulani, na ni wote ni viongozi.
Maana kama ni hivyo tungeweka mkutano kama huu, tukaita viongozi wa Kiislamu wakaja kuhubiri hapa. Lakini hiyo haitokei, na hata sisi hatujawahi kuitwa kwenda kuhubiri huko. Kila mmoja asema kweli ninayo, mwingine kweli ninayo, na hakunaga ukweli mbili. Hebu sikiliza, nisomee hii Qur'ani. Hebu nisomee Qur'ani 16:125 na kuonyesha tu mmoja. Leo hii mfano, jana kuna wengine walienda ibada jana Ijumaa, inaitwa Yaumul Jumua. Leo tena kunaitwa Yaumul Sabti, kuna wengine wamekuja ibada hao hapa. Lakini kesho wengine ndio wanasema ndio siku yao ya ibada. Sasa Biblia sitaki hata kuizungumzia, wacha nizungumzie Qur'ani. Nisomee 16:124 Qur'ani, nisomee. Hii nayo inaweza kukusaidia hata ukajua. Kama unaendaga ibada siku yoyote tofauti na inayotajwa kwenye Qur'ani hapa, mimi nikusaidie tu kwamba nikushauri, fuata Qur'ani, hata kufuata mawazo ya watu. Soma hiyo.
Anasema kwamba hakika siku ya Sabato Bracket Jumamosi.
ni lini? Soma.
Waliwekewa wale walio.
Anza upya.
Hakika siku ya Sabato Mabano Jumamosi.
ni lini? Kumbe siku ya Sabato ni lini?
Jumamosi.
Hiyo ni nini?
Ni siku ya Sabato.
Umesoma Biblia au nini?
Ni Qur'ani 16 ule mstari wa 124.
Kwa nini hawajaenda leo? Na ni ukweli. Kwa nini wengine wanasubiri waende kesho? Na ni ukweli. Kwa nitegemea kama ni dini inafundisha kweli, wote tungekuja hapa. Ngoja nikuonyeshe ingine. Hebu nisomee Isaya 33:18. Na kuonyesha tu, najaribu tu na kuonyesha tu kidogo.
Isaya 38.
Isomee 33:19 Isaya, nisomee hiyo.
Isaya 33 mstari wa 19.
Sasa Biblia nayo inaniambia watu, inataja watu. Sikia.
Hutawaona watu wale wakali.
Biblia inaniambia ukienda mbinguni hautakutana na watu wa design hii. Inasema hautawaona huko peponi, hautawaona watu wakali,
watu wa maneno magumu usioweza kuyafahamu.
Kuna watu wana maneno magumu hutawahi kuyafahamu toka unazaliwa mpaka kufa kwako.
Wenye lugha ya kigeni usioweza kuelewa nayo.
Kuna lugha ya kigeni ambayo hutaweza kuielewa. Unaona? Kuna lugha mbinguni wanatajwa hakuna kufika. Simaanishi watu wasinene kwa lugha, neneni kwa lugha ila maneno yaeleweke. Na kuonyesha tu ni machache. Na hata kama ningekuwa na muda ningeendelea kukuonyesha vitu vingi, ungeweza kuelewa vitu vingi. Lakini kwa sababu ya muda wacha niishie hapo leo. Niseme tu kwamba ni pambano kati ya ukweli na uongo. Uongo na ukweli lazima vitengane, havitakuja kukaa sehemu moja. Hata nikisema sijui nisemeje, uongo na ukweli hautakaa ukapatana. Sasa mimi nikushauri, fuata vitabu unaposoma katika dini yoyote, fuata kitabu na usifungwe. Unajua kuna watu wanafunga watu wanasema wasisome Biblia. Hakuna. Ruhusu watu wasome Biblia. Hebu nisomee Qur'ani 16:43. Tena Qur'ani inaagiza watu nenda kasome Biblia. Torati, Zaburi, Injili zimo ndani ya Biblia, havijawahi kuwa ndani ya Qur'ani. Qur'ani ni kitabu pekee. Kuna Torati haijawahi kuwemo ndani ya Qur'ani, kuna Zaburi haimo ndani ya Qur'ani, kuna Injili. Na kama vingekuwa ni kitabu kimoja, Mungu angeteremsha kitabu mara moja akanyamaza. Angeteremsha mara moja, maana ni yale yale. Lakini yaliyomo kwenye Torati ni tofauti na yaliyomo kwenye Zaburi, ni tofauti na yaliyomo kwenye Injili. Ingawa kuna vitu vinafanana havijawahi kubadilika, na ni tofauti na vilivyomo kwenye Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani inasemaje? Soma hiyo andiko.
Qurani 16:43.
Soma.
Nasi hatukuwatuma kabla yako ila watu wanaume tuliowapa ufunuo.
Unaona, kwa mujibu wa Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa kabla yako hatujawahi kutuma watu ila wanaume tuliowapa ufunuo wahai. Ehe.
Basi waulizeni wenye ukumbusho kama ninyi hamjui.
Waulizeni wenye kumbukumbu ya vitabu ukumbusho kama nyinyi hamjui. Sasa ukumbusho gani na Qur'ani unayo? Qur'ani inamaanisha Torati, Zaburi na Injili. Soma, usikatazwe. Soma. Na vitabu hivi hakuna mtu anaweza kuibuka akasema ni cha kwake, hakuna. Wewe fika, nunua, soma, maana sio cha mtu wala sio cha serikali wala sio cha mtu yoyote. Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna mwenye mtu anaweza kukataza, hakuna anaweza kukataza kukisoma. Akikukataza mtu basi kinakuwa sio cha Mungu, ni cha watu, tunaachana nacho. Lakini nipenda kusema tu kwamba endelea kufuatilia mafundisho mbalimbali ambayo yatakuwa hapa. Wa hadha, salamu alaikum wa hafu minkum jazakallahu alaikum. Amani ya Mwenyezi Mungu, neema na baraka zake ziwe pamoja nanyi. Ushindi uko kwa Mwenyezi Mungu. Ushindi uko kwa Yesu. Fuata. Kinyume na hapo, mtu wa Mungu, kwa kweli utakuwa umechagua, lakini nina mashaka na uchaguzi wako. Ushindi uko kwa Yesu pekee. Ukisoma Yohana 14:6 anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Huyo ni Yesu amesema. Kwa hiyo ushindi unapatikana huko, pita huko nawe utapata uzima. Kataa ni njia nyingine pia umechagua. Mungu akubariki. Amani ya Mwenyezi Mungu, neema na baraka zake ziwe pamoja nanyi.